Tukitoka hiyo twende chakra ya sita ambayo ni chakra ya third eye, yani ni chakra ya jicho la tatu. Jicho la tatu ni maarufu sana kulingana na watu wengi kuhusiana na jicho la tatu kwa kujaribu kulielezea, lakini hizi zote ni sehemu za chakra, ambapo hili jicho la tatu utaona kabisa linahusiana na maono, yani pia ikijumuisha pamoja na vision, lakini pia huwa linakuwa blocked by illusion, yani mtu kabla ya kuweza kupata yale maono anakuwa na illusion zake, yani mitizamo yake ya kutengeneza, yani kama vile ya kuunda. Mfano anaweza akaona picha ya kivuli tayari akili yake ikamtuma kama vile kile ni kiumbe, lakini pia anaweza akaona hata mwanga umepita spidi akaona moja kwa moja labda hichi kuna mtu kapita hapa, lakini vile vile anaweza akahisi kitu ambacho ni cha tofauti, moja kwa moja akili yake ikampelekea picha ambayo sio sawa, ama macho yake akaona kitu ambacho sio sawa. Yote hiyo inakuwa inasababishwa na illusion, yaani mtu unakuwa unatizama mambo kwa dhana ya fikra yako kupitia maono ya jicho lako la ndani. Kitu ninachozungumzia hapa ni kama vile unakuta mtu kazubaa anawaza, yani yale mawazo ndio inatengeneza illusion kama vile ni kitu anakiona. Kwa hivyo hili jicho la tatu utaona limekaa katikati ya nyosi ya mtu, na ndivyo maarufu kwa jina hilo kwamba huwa ni jicho la tatu. Lakini hii ni chakra ambayo huwa tunaita ajna kama vile nilivyoitaja mwanzo, na chakra hii mada yake huwa ni mwanga, lakini vile vile huwa ni nuru. Ndio maana ukiweza kuitumia vizuri hii chakra, basi utaona mengi sana ya sirini ambayo ni mengi unayotakiwa uyajue ya kiroho. Na hii chakra inapokuwa balanced, basi utamuona mtu anaweza anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa na point tofauti tofauti za viewing, yani akikaa anaangalia, yani anakuwa na mitizamo mingi tofauti tofauti na ambayo inakuwa ni mitizamo chanya. Hasa kwa kila kitu mnaweza mkaona nyie ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini akiwapeni formula ya mtizamo wake wa mbele, basi mnaona ni kitu ambacho kinawezekana. Na vile vile hii chakra inavyokuwa balanced, basi utamwona mtu mwenye chakra hii ikiwa balanced, unakuta ni mtu ambaye anakuwa na huruma, lakini vile vile initiative yake, tunasema uangavu wake, yani ule uwezo wake wa kuweza kuhisi kitu bila hata kuonekana, yani ule mtizamo wake wa hisia yake unakuwa uko kweli, yani unakuwa uko katika usawa na unakuwa uko katika hali ambayo ni ya kustaajabisha. Yani point yake ya kuview inakuwa iko sawa, lakini anakuwa ni mtu mwenye huruma na vile vile anakuwa ni mtu ambaye ana hisia kali za kitu, kitu anachohisi kinakuwa ni hivyo. Ina maana huyu mtu moja kwa moja tunasema chakra hii inakuwa iko balanced. Lakini chakra hii pia inapokuwa iko balanced, basi unamuona huyu mtu anakuwa na uwezo mkubwa sana, tunasema psychic abilities, yani nguvu zake za miujiza. Na ndio maana kubwa ya hili somo, utakuta mtu anaweza kufungua third eye chakra, basi mpaka uweze kufungua third eye chakra unakuwa umeshapitia chakra zingine zote ziko balanced. Kwa hivyo huyu mtu moja kwa moja anakuwa na psychic abilities ambazo zinakuwa hasa hasa inakuwepo clairvoyance, kwa maneno mengine huwa tunasema psychic seeing, yani anakuwa ana uwezo wa kuona, yani anakuwa ana maono, yani mtu ambaye anakwambia akiona kitu anakuwa anaona kiukweli. Ni mathalan mfano mzuri naweza nikakupea mfano wa hawa matabibu ama hawa waganga. Mimi nawaitaga waganga kwa maana wote tabia zao ziko aina moja, yani hawa watu wa makanisani, kwa sababu wana tabia nao pia wengine wana tabia za kiganga. Atakwambia anaongea na Roho Takatifu, kumbe anaongea na mzimu au anaongea na jini. Maana ile ni nguvu ya mediumship. Kuna baadhi ya watu wanayo ambao wanajaribu kuifananisha na prophecy, yani kipawa cha kinabii. Mediumship ni uwezo wa kuongea na roho zingine, lakini prophecy ni uwezo wa kupokea jambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuweza kulitaja. Kwa hivyo moja kwa moja utaona mtu anakwambia naongea na Roho Takatifu hapa direct, lakini kitu kinakuwa hakiko sawa. Ina maana kuna tofauti baina ya mediumship psychic power pamoja na prophecy psychic power. Hivyo unapokuja katika mitizamo miwili hii haiendi sawa, na yenyewe nitakuja kutofautisha katika video zinazofuata, lakini hapa tu base zaidi kuangalia hizi chakra. Kwa hivyo chakra hii mtu inapokuwa iko sawa, anakuwa ana uwezo wa kuwa na maono mapana sana, yani akiangalia kitu unaweza ukamuuliza kitu akakuangalia akakwambia wewe utakuja kuwa hivi na hivi na hivi, ama wewe hichi kitu unachokifanya utakuwa hivi. Yani anaweza akakupa history, where you are coming from, where you are and where you are going next. Kwa hivyo ni mtu ambaye anakuwa ana psychic ability. Lakini sasa hii chakra inapokuwa imbalanced, basi moja kwa moja kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakuja kwa mtu huwa ni kujihisi kuchanganyikiwa. Yani moja kwa moja mtu unakuwa yuko mzima sawa na akili yake timamu, lakini kila kitu kinakuwa yeye kwake ni kizito katika kung'amua kipi ni kweli na kipi ni uongo. Yani akili yake inakuwa inamvuruga, yani kila kitu anachotaka kujaribu kufanya anakuwa anaona hapa najidanganya, ama hichi kitu sio kweli na hakiwezekani. Lakini vile vile unamkuta ni mtu ambaye anajihisi paranoid, yani akikaa yeye anakuwa ni mbishi mbishi, yani yule mbishi wa kupitiliza, yani ni mtu yani kila kitu yani ana kawaida ya kubisha, hata kama kitu kiko sawa na kinaonekana na kinaelekea kuwa sawa, yeye moja kwa moja atabisha tu, kwa sababu Inakuwa ni kama vile tabia yake. Kwa hivyo asilimia kubwa ya watu wote wabishi, chakra hii kwao huwa haifanyi kazi na huwa inakuwa imelala. Ila pia asilimia ya watu wengi sana third eye chakra kwao huwa ni kama ndoto, yani third eye chakra kwao inaweza ikafanya kazi kama vile kupuliza kupitia ndoto, lakini pia kwenye ndoto huwezi ukatenganisha ipi inatoka kwenye third eye chakra na ipi inatoka kwenye crown chakra. Nitapoelezea crown chakra utajua namaanisha nini. Kwa hivyo huyu mtu utamkuta anaishi katika ulimwengu wa mawazo ambayo yasiyowezekana, yani anaweza akakaa akawaza, hivi vipi hapa saizi nikipaa, hivi vipi hapa saizi nikigeuka nikawa na mabawa, hivi vipi hapa sasa hivi nikiweza tu kumwambia mtu fanya hivi. Yani anakuwa anawaza kwamba ana zile psychic abilities na anaweza akafanya, lakini zote zinakuwa based on his own mind, yani ni vitu ambavyo haamini kama vinawezekana, lakini kaving'ang'ania, yani anakuwa anawaza. Na unakuta ni mtu ambaye anapendezewa sana ama anavutika sana na movies ambazo zinahusu fantasy, yani utakuta anapendezewa sana na movies ambazo zinahusu fantasy, mfano vampires na vile watu wanaokuwa na psychic abilities, wanaokuwa wanaweza kupaa na vitu kama hivyo. Yani unakuta ni vitu ambavyo vinampendezea, na hata akiangalia hizo movie utakuta anasisimka mwili. Yani mfano akiangalia hizi movie ambazo ni science fiction, yani ukikuta anaangalia hizi movie ambazo ni science fiction, yani mfano tunaweza tukasema phase hizi za Marvel zote, yani akiwa anaangalia yeye anajihisi kama vile, yani baada ya hapo anakuwa ana desire ama anakuwa anatamani, yani na yeye angekuwepo mmoja kati ya wale, yani angeweza kufanya nini. Sasa wote tunajua kwamba wale watu wanaigiza na hivyo vitu ni vya kuigiza vya kusadikika, lakini yeye muhusika anakuwa anajihisi kama vile anaishi pale, na unaweza ukamuona yani hata akikaa ile maisha yake jinsi anavyoyaendea, yani kama vile yani anakuwa anajitahidi kujitune kuwa kama wale watu, kitu ambacho sio sawa. Na hata maneno yake na matendo yake na vitu vyake vingine unakuta vinakuwa kama vile vinatoka kwenye zile phase za movie. Yani anakuwa ni kama vile mtu maisha yake anakuwa anatembea kama vile sinema, yani anakuwa anaamini katika mambo ya sinema, mfano mapenzi, yani anaamini kwamba mapenzi yani hapo yale mapenzi ya kupitiliza, yani anakuwa anaamini vitu ambavyo kiuhalisia vipo though katika upande wa kiroho, lakini in reality unakuta yeye hana uwezo wa kuweza kuviarchive, lakini anakuwa amebakia kutamani kuweza kuvifikia, anakuwa anashindwa. Lakini pia kama haitoshi, utamkuta ni mtu ambaye akikaa muda wote anakuwa na mawazo, anakuwa mpweke na anakuwa mkimya baina yake na nafsi yake. Lakini kama haitoshi, unakuta ni mtu ambaye imani yake na roho yake inakuwa inaamini kwamba yeye kafungwa, anakuwa anaamini kwamba yeye kafungwa kupitia kwa upande wa kiroho, lakini vile vile kavurugwa ama anakuwa karogwa kupitia upande wa kiroho. Kwa hivyo watu wengi ambao wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutambua kwamba wao wamerogwa ama kujihisi wamerogwa, basi mara nyingi huwa inatokana na third eye chakra kuweza kuwa imbalance. Lakini pia dalili nyingine ya chakra hii kuwa imbalanced ni kupata nightmares, yani mtu akilala unakuta anakuwa anaota ndoto za kutisha, yani anakuwa anaona kama vile majini anamfuata, mashetani anamfuata usiku kwake yeye, yani inakuwa kama vile yani ni kipindi ambacho anatamani hata kisiingie, anatamani kiishe, yani kwa bila yeye muda mwingine hata katika kulala, yani anakuwa analala hayuko comfortable, yani anahisi kama vile kuna watu wanamsogelea, kuna vitu vinamfuata. Yote hii ni chakra inapokuwa imbalanced. Lakini kama maelezo haya hayakutoshi, basi huyu mtu utamkuta ni mtu ambaye anaumwa kichwa mara kwa mara, lakini vile vile anakuwa na matatizo ya macho. Yani sio kwamba ni mgonjwa wa macho, hapana, isipokuwa anakuwa na maumivu ya macho, kuna muda akikaa mpaka ayashike macho ndio anahisi vizuri. Kwa hivyo huyu mtu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuactivate chakra yake hii ya third eye chakra, lakini mara nyingi ni mtu ambaye ni kweli anakuwa anasumbuliwa sana na maradhi ya kichawi. Maana yake wanakuwa na uwezo wa kumuona ama kumuhisi kwamba huyu mtu anatuona ama huyu mtu anatujua. Kwa hivyo wao wanakuwa wanamuattack yule mtu. Na hata upande wa majini unakuta wanakuwa wanajaribu kumsogelea katika kumfanyia istizai, kwa hivyo yule mtu anakuwa hayuko sawa. Kwa hivyo hii chakra inapokuwa in balance, basi mtu utakuta anakuwa anahangaika pia na matatizo ambayo ni psychosomatic, yani matatizo ambayo anakuwa anatokana sana na mfumo mzima wa fahamu zake na akili zake. Yani anaweza akawa anaumwa kitu kidogo, mfano anaweza akaumwa tumbo tu, maumivu ya kawaida, akaanza kujihisi kama vile vipi kama utumbo wangu umejifunga sasa hivi. Ama anaweza akawa anaumwa tuseme minyoo ile ambayo inakuwa ina nguvu inamfanya mpaka mapigo ya moyo yanapiga sana, tayari yeye anakuwa anaona kama vile vipi kama naumwa ugonjwa wa moyo, yani anakuwa ana exaggerate mambo kupita kawaida. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye hii chakra yake inakuwa iko blocked. Kwa mpaka hapo, kutoka mwanzo wa chakra ya kwanza mpaka hii chakra ya sita, utaona ni chakra gani kwako ziko wazi na zipi ambazo zimejifunga.